Sadaka, sadaka, sadaka.
Wewe!
Amina, asante. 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 Thank you. Asanteni sana. Asante, asante. Asante, asante, asante. Thank you. Thank you, thank you. Asante, asante. Asante. Olamenya mushibala shilayi. Watoto wa Mutumba. Khulenge nende bakoko.
Njereranga, njereranga, okhufwa khulaliyo, omwami wanje yaliyo, ndimenya naye khaso, mushibala ndi mucheni, nakhanyala okhwifwila, shichira ndi obumenyo, obumenyo bwomwi.
Asante, asante, asante. Asante, asante, asante.
Abamasika mulembe bosi, mirembe khandi. Nimekuja kama nimechelewa kidogo, na huyu mama ni mlamu wanje. Ningependa kusema shukrani na asante kwa hiyo mambo yote.
Halo, halo, halo.
Mungu amemechukua. Ni mlamu nzisumieho. Kali makosa.
Halo, halo.
Sawa sawa.
Tumeita watoto wa mtumwa, watoto wa mama.
Sawa sawa.
Hatujaita watu wengine, tulikuwa tumemalizana na wao.
Watoto wa marehemu.
Watoto wa marehemu ndio tuko kwa wao.
Libukana lya mama nende bosi betsile khukhonya masika ka mama. Mulembe bosi, mulembe khandi. Mama ni mama wanje, na mama oyo yakhandera hano khumiaka chibaka, yakhamba inzu yanje yamenyamo nindula hano. Kho asante muhetsa lyawo lyelye, ne yaninda khuli mwana wewe, khandi khulilaka khandi khulera. Papa noti noti ni wakhasinyene papa Lapani Ang'ata bakamwangwa munzu indala wa Musembi Mbamweche. Asante mukasi.
Waliokalia ibada ya leo na waombolezaji wote, hamjambo. Majina yangu ni Charles Mlehi Boga, nikiwa mtoto wa mama ambaye ametoka hapa. Nataka niseme jambo moja hivi, hawa mama walipendana, wacha tuendeleze upendo wa mama waliokuwa wakipendana.
Mirembe bosi, mirembe mirembe, mirembe cha papa. Haleluya. Mera kanga Damari Mbai nindi mwana wa mama Neti. Pole pole Libukana, pole sana.
Thank you.
Libukana mirembe, mirembe sana. Haleluya. Niliberera khu mama, khuberere likhutsa lya mama, khwaikhale na mama hano sana. Khumira ni Mary, mbarikiwe.
Thank you, thank you.
Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo?
Jambo.
Habari ya mama?
Salama.
Mimi niko na uchungu, niko na huzuni kwa mama yangu, nikiwa naitwa Kezia Idaya, nikiwa mtoto wa mama Neti.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Jeni Mnaji, mtoto wa Nedi Mreshi. Mama yangu huyu tulikuwa tumempenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Wacha Mungu apumzike.
Asante, asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa uhai amenipa. Mimi naitwa Beatrice Kayera, mtoto wa Wele Shina.
Thank you, thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Khumira ni Alice Luganda, mwana wa Wele Shine Shionga. Pole khu bana beru.
Libukana, abekhuli, balina, serikali. Mirembe bosi, mirembe khandi. Khumera balanga Jane Muruli, sembere nende bubereri, khuli khutifia mama. Mukhana muwulire mulamu wanje nalakayanga Jane Muruli nisie ndachenda nende mama khandi Nairobi. Nafikiria khandi nahusika nende mama mpaka taka yakhumalilikha. Asandi, karibu.
Mulembe bosi. Mulembe cha masika. Haleluya. Ise naranga khusandisa Yesu wa Nyasaye ulombela indalo ya bulano khuba khuli mairiri khu mama Peres. Haleluya. Nyala khubola endi Nyasaye wayanza mama khubirakho ifwe. Na khulila mubukule mwene umanyire khumera kanje ni Queen Wanja.
Abosi haleluya. Abosi haleluya. Mirembe, mirembe. Mirembe sana. Mirembe ja mariga. Mirembe kuja baba. Mirembe sana. Haleluya. Nze mbene shambola dawe. Mama huyu ni mama kabisa. Khandi ni yongonya kabisa. Abosi haleluya. Simba na mingi dene sana.
Mirembe bosi, mirembe khandi, mirembe cha masika. Nikala abana beru, mutinye, karula khale, ne ise khumera bananga bari Jeni Kachiti wa papa Shayo, ne khutifie, shichira khandi khushili bana khuli khwamanya inzu ya mama Peres khuba khuli hoteli yeru, khuli nende inzu yokhwenjirangamo ta, ili wamanya khukaribisha bandu, mbarikiwe.
Gari KPD 648J, mliondoe kwa njia, kuna watu wanatarajia kuingia mahala hapa.
Mirembe chenyu. Mirembe khumalika.
Mirembe cha mama. Weni mama wetu akhuherenje mawaidha. Mirembe khandi. Isie munyala khunjenyela. Mirembe khandi. Marehemu naye wachendanga nende papa wanje Elijah. Mirembe khandi. Naye yalenje isiri yiye. Mirembe khandi. Khulwabulaho nenze urikale mushilyango mpaka ndakayekho khumama akhwekitse mawaidha kakhumenyele munzu. Nyasaye ambishe halayi mwele liuwa lilye Monica Kamwana. Nyasaye amulinde.
Asante, asante.
Libukana lya papa mirembe. Mirembe mirembe. Libukana lya mama mirembe. Mirembe khandi. Esya khumera Dorika Chayo Chiyonga.
Jambo wote, jambo sana. Haleluya. Kwa majina niite Anna Imbuye. Mimi nimeshukuru kwa watu wamekuja kutufunga kamba ya mama. Mbarikiwe sana.
Thank you, thank you. Ongea huko na microphone.
Bwana Yesu asifiwe. Mulembe bose. Ise bari Koikoi Shirandula, mama uno ambulwa Muruli nende bandi nabandi. Pole. Mama uno niye wakhafunga ichapter yaba mama befu. Nyasaye amulinde, ndula ikambi.
Urio, urio.
Waombelezaji na wageni wote wenye mmefika na washiriki, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi sina mengi ya kusema, ila naambia tu ndugu zangu na dada zangu wajipe moyo na waendelee kushirikiana. Kwa majina ni Javan Marakalo, mtoto wa boma hii.
Asante. Ini bo khubetsa tse nibe, nakhumenya. Khubetsa mundu musungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mko na huzuni. Na kuna wakati walikuwa wanaimba pale juu, wamama wameketi. Kuna nini inaendelea? Kuna kitu mbaya? Okay. Mshangilie, mfurahie kwa sababu ni siku ya mwisho kumusindikiza mama. Mimi kwa majina, kabla sijasahau, mimi naitwa Kennedy Wereshina na ninawapenda kwa sababu mmekuja kwa namba ile ambayo sikutarajia itakuwa mahali hapa. Kwa hiyo mama, sisi tumekuwa na mama, utaniwia radhi kidogo. Mama, ya, watasalamia tu. Mama, tulikuwa tunakuja boma hili, mama alikuwa anapiga ugali kwa lukaraya. Na tulikuwa tunaketi pale nje. Na alikuwa anasema kwamba, "Lindira nziku ndakuwa bukima." Tulikuwa tunaingia kwa nyumba tunakula ugali. Na huyu mama alikuwa mama mzuri. Na nimemuona siku ya mwisho wakati tumekuja, ilikuwa lini, Egri? Juzi juzi, kwa hiyo nyumba tukisalamiana. Kwa hiyo mama asafiri salama, malaika wakutanie, na ninawapenda sana, na muimbie mama, mfurahie mama. Haleluya. Wakisema haleluya, wanasema amen. Hapana kaa tu ni kwa sababu umekuja kuhuzunika, kuja kufurahia kwa sababu siku ya leo ni siku ya mwisho.
N'abandu bosi, mirembe bosi. Mirembe sana. Ja roho mirembe. Ja mama Peris. Mirembe sana. Haleluya. Bandi balabola ati bari mirembe, mirembe, mirembe. Basiebere indumba, nobola ori mirembe ja mama Peris bari mirembe. Haleluya. Inze mbola khumakhuba manyishi tawe, shesye nasaya mulwanyi mwefu muno, nakhusayanga lisala nende buhambani bwenyene. Nesho shindu sha nasayanga khulira bananganga Ann Koikoi nomba Buhuru.
Thank you, thank you, Buhuru.
Hamjambo wote, hamjambo tena. Kwa majina ni Shiyonga Wereshina. Mama Peris alikuwa mama mzuri. Alitulinda mzuri sana siku zote tulikuwa tunakuja hapa. Ni Mungu ambariki kwa yote.
Asante. Next.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bananga Natili Shayo, ananangu weru. Bwana awabariki kwa ajili ya kuja kutufariji katika msiba huu.
Mirembe bosi, khumera ni Grace wa Shisero Mwachi. Mama Peris yabere mama mulayi. Ndali ano isayo niyo mwesi wa munane. Ndapara endi mama yangorwa, mama nabo khuki mambo khubora kandi. Amba ungenze mwana wange. Natsia mama ali narula Nairobi, yali nali mulwale. Mama yakhulera munjira indayi. Mama naye wakaribisha mama wanje, lwa papa yakula mukunda musoyi muno. Ne khwatushira ngano, khwayanza nabana beru, mama alikulea vizuri, na mpee tu liua atembee salama.
Asante. Next.
Mirembe bosi. Mirembe sana. Mirembe cha roho. Haleluya. Amen. Ni shukurani tu kwa wale ambao mmekuja kutusaidia msiba.
Na hatuwezi ongea mengi sababu tukieleza mengi tena tunapoteza wakati. Na tena huwezi eleza mpaka vile ulikula. Jambo jambo. Haleluya. Mimi kwa majina ni Joseph Mukanda, mtoto wa mtumwa, na nimesema tu ni shukrani kwa wale ambao mmekuja kutusaidia msiba. Na Mungu ambariki na tena ampe nguvu za kuendelea hivyo kwa pamoja.
Mirembe bosi. Mirembe jomuruma mirembe. Mirembe khandi. Mirembe muno. Khumera ni Mama Margaret Shiyonga. Mama Peresi omushere wefu mukhulundu mushibala muno mwitala muno. Khurula ino paka ekambi. Mama alikuwa mtu wa heshima. Mama wamanya khuraka tsifwa tse tsisaka nomurere wakhubolera khuli khunyala khuraka. Mama wefu khutifiyo mundu ubere chachi mwitala lyefu lino. Khumera Margaret Shiyonga. Hayi usimile. Haleluya. Haleluya. Ripoti nyingine inakuja hapa saa hizi. Bana ndi babere ekulu yaho sibali bulayi tawe. Kuna neno imetendeka hapo. Kholetsa mundu wa peace ubere hana lamubolera khwakhoberwe esimu khurula eMalava.
Asante.
Mirembe wosi. Mirembe khandi. Khumera ni Frederick Washayo Washiyonga nabutsa ndabolanga endi mama weyakhala bulayi mika chichi Nyasaye yamuha achende bulayi khuluchendo lulwe. Asante.
Lukutaya. Lukutaya. Asante. Asante.
Bosi haleluya.
Amina.
Mirembe sana.
Mirembe.
Cha mama Peres.
Mirembe.
Mirembe sana.
Mirembe.
Haleluya.
Amen.
Khulira ni Gladys Khalwire nindi mwana wa mama Tini. Mukasitswe.
Asante.
Jambo wote.
Tuulishite. Wewe tutulie tafadhali. Tutulie.
Haleluya. Khulira Nerika mwana wa Elija Maikuba. Nisio ubere nende mama.
Yeye ndiye alikuwa na mama.
Munzu yomo.
Kwa hiyo nyumba.
Mulira mwana nabola senje Erika anyole tsikhabi.
Amesikia mtoto akisema Senje Eric, shangazi Erika apate baraka.
Nisio ubere nende mama munzu mulia na bakhana befu aba.
Yeye ndiye alikuwa na mama na wasichana hao.
Nakhupanga asandi shichira mama afwirira mumakhono kabakoko.
Anasema ni asante kwa sababu mama alikufia kwa mikono ya wasichana.
Ne tsikhabi.
Anasema ni baraka.
Nakhupira mama asandi.
Anasema mama ni asante.
Namwetsa liuwa.
Anakupa maua.
Lira lya likanisa.
Maua ya kanisa.
Erika Buyanzi.
Erika Buyanzi.
Nelya noti noti yangulikha.
Na noti noti alimpandika.
Kuloba.
Kuloba.
Abekhuli bosi.
Anasema waombolezaji wote
babetsere khukhonya masika ka mama.
Wenye wamekuja kutufunga kamba.
Bosi haleluya. Mirembe sana. Mirembe cha mama. Mirembe cha Peres. Haleluya. Lira lyanje ni Jeni. Nimbere omukhana Munyole.
Anasema jina lake ni Jeni, msichana Mnyore.
Mushere wa Ronald Ambulwa.
Wanasema mke wa kiongozi Ronald Ambulwa.
Mbara ndi nobubereri khulifwa lya mama Peres.
Anasema kuna huzuni kwa kifo ya mama Peres.
Shichira mama niye ubere niyasikala isiro mwitala muno.
Sababu mama ndo alikuwa amebaki kama mti katika iboma.
Mirembe sana. Mirembe che lifwa. Haleluya. Kweli lifwa ne lilulu.
Kifo ni uchungu.
Manya khandi lifwa likhufunula shaona.
Tena kifo inakufungua nguo zote.
Mirembe, mirembe. Mirembe sana. Isie mama yali omulayi wanje.
Yeye mama alikuwa mzuri wake.
Mama yali omumbashi.
Mama alikuwa mtu wa kujenga watu.
Mama yali omukhonyi wa keri.
Mama alikuwa msaidizi wa kweli.
Okhutushira ano.
Mahali tumefika hapa.
Nomba khumenya mulitala muno.
Vile tumekaa katika iboma.
Wali omukhonyi wa mama.
Ni usaidizi wa mama.
Wali umbashi bwa mama.
Ni ujenzi wa mama.
Kachira khwafwana khuri.
Vile wanakaa hivi.
Khusakhulire mungo muno.
Wamezeekea katika iboma.
Mirembe sana. Mirembe cha Peres. Mirembe cha omurumwa. Haleluya. Nimuyanza bana ba papa bamutushirano khutira likhuwa.
Wanasema mkipenda watoto wa mama wa mzee wenye wamefika hapa tushike neno.
Shichira bashiere ba papa bosi bamare khuwa.
Sababu wamama wa mzee wote wameisha wote.
Mirembe, mirembe. Mirembe sana.
Anahitaji maombi.
Bosi mukhusarire khu bana ba Peres.
Muombe watoto wa Peres.
Bakhwikure tsinjira.
Mungu afungulie njia.
Lakini mwana oyu.
Huyu mtoto.
Amulanga mwana ni mwana.
Ataita huyu mtoto ni mtoto.
Kani wakula khale ipasi.
Kumbe hata angekuwa amenunua hata basi.
Lakini tsingi tsyabwera khu mama.
Lakini pesa zimeishia kwa mama.
Enze Khutsia nalolakhu.
Yeye anasema kwa zenye aliona zikihesabiwa.
Ibe nohila tsiotsio khumama inze nalolakhu ta.
Kama wewe ulikuwa unapeleka zako mama hakuona.
Mboli kanalola.
Amesema yenye aliona.
Khali Nyasaye naliuranga, aranga amwikulile.
Mungu kama anasikia, afungulie huyu kwanza.
Khandi mama anzikulile khali inze.
Tena mama ndiye amfungulie hata yeye.
Shinamuchonya ta.
Hata wachosha.
Kanakhola khumama, mama mwene omanyi.
Yenye amefanya kwa mama, mama mwenyewe anajua.
Khali ibe nube alibe ilyo, ubeha butswa.
Ukileta uongo, endelea tu.
Nabutsa nali yawo omanyi.
Kama ako hapa anajua. Thank you.
Lonita Mwenje wa Muruli arula Ikolomani.
Lonita Mwenje wa Muruli Ikolomani. Thank you mama. Thank you.
Asante.
Asante.
Sindamuchonya tawe,
Hata wachosha.
ndambolere
Atawaambia hivi.
ndenya lisala khurula khwinywe.
Anahitaji maombi kutoka kwa nyinyi.
Oba nochendanga,
Penye utakuwa unatembea,
oba nuhulushile,
penye utakuwa unapumzikia,
ndenya lisala.
anahitaji maombi.
Mbelekho nende bubereri bunyishi sana,
Ako na huzuni mwingi zaidi,
hata simbola manyishi tawe, lakini Nyasaye amulinde.
hata sema mengi. Mungu awabariki.
Mbolele lira ni Egri,
Jina alisema ni Egri,
mwana wa Peresi mutiti.
mtoto wa Peres mdogo.
Nyasaye amulinde.
Mungu awabariki. Naarifiwa ya kwamba unapokuja hapa kutoa rambirambi zako, tafadhali usije ukapiga waandishi wa habari mgongo, na kuomba tu tafadhali utazungumza ukielekeza uso wako mbele ya kamera. Tukubaliane hivyo. Nichukue nafasi hii, tunalo kanisa ambalo ni kanisa la Holy Spirit. Kuna kanisa la Holy Spirit ambalo huenda mama na mzee mwenda zake waliwahi husika na kushiriki kwalo. Kwa hivyo kanisa la Holy Spirit niwapatie nafasi hii mkaimbe wimbo ili kukaribisha kizazi cha mama ambao ni watoto wa mama kwa ujumla. Wale ambao mnakuja kucheza, tafadhali mtachezea kando na mitambo. Tafadhali. Roho ikikutana na nyinyi, afadhali waelekeze sehemu za kupanda mlima, muende Sayoni, mupande mlima. Jambo jambo. Jambo ya roho. Haleluya. Kwa hivyo kanisa la Holy Spirit ndio lililea uzao wa mama kwa wingi huenda, kwa sababu mama na mzee walianzia kwa lilo kanisa, licha ya kwamba kulikuwa na lingine nyuma. Lakini kanisa la Holy Spirit mtupatie wimbo tukaribishe watoto wa mama wote kwa ujumla. Holy Spirit khubera bulabo.
Wene alombanga zinyumba zindayi umwikulu ulamenya mushibala shirayi umwikulu ulamenya mushibala neshibala shirayi atsana ulalola mumoni mwa Yesu nukhwizominya Tata Nyasaye umurumishiranga nobuyanzi umwikulu ulamenya mushibala shirayi umwikulu ulamenya mushibala neshibala shirayi atsana ulalola mumoni mwa Yesu nokhwizominya.
Kwanza Mama Peris mimi alinifunza kupikia ugali kwa ile mtungi ya Maragoli. Bwana asifiwe. Na akaniambia siku moja utaenda kuoleka huko kwa Maragoli. Watakupea mtungi upigie ugali ndani utapasua. Bwana asifiwe. Alinionyesha na nikafurahi. Wakati nilienda kule ikawa napika ugali kwa mtungi, ishara kwa mama yangu. Sina la kusema, mama yangu alikuwa mpendwa, Mungu amempenda kuliko mimi, na nampa ua Mungu Elijah azidi kumpumzisha.
Asante. Asante. Asante.
Ana Masiza
Anaitwa Anna Masiza, mtoto wa Mtumwa Elijah.
na kanisa waliokuja kutusaidia kuomboleza mama yetu mpendwa, jamii na marafiki wote, na msalimu katika jina la Bwana. Hamujambo? Hamujambo tena? Hamujambo. Kwangu ninasema ni shukrani kwa Mungu kwa sababu kazi ya Mungu haikosolewi. Jambo wote, jambo sana, jambo roho, haleluya.
Kwangu mimi ninaposimama hivi, mama alikuwa mwalimu wangu. Mama aliyokuwa mwalimu wangu, na nina shukrani kwa sababu alinifundisha yale yatanisaidia katika maisha ya baadaye. Jambo wote? Jambo sana. Jinsi ninavyoishi kwa nyumba yangu ni walimu wa mama ama ni mafunzo ya mama. Alinifundisha jinsi unavyoweza kukusa njaa katika boma lako. Mirembe bosi. Mirembe sana. Huyu mama alikuwa mkarimu. Mama hakujua mtoto wake wala mgeni wala nani, wote walikuwa watoto wake. Jambo wote. Na tulikuwa tunakula kwa sahani moja. Jambo wote. Kwangu mimi kwa majina ni Jane Mary.
Asante.
Mama nampa ua langu akae katika mahali matakatifu huko Sayoni penye Baba Elisha mtumwa alimjengea.
Asante sana Senja Meta. Thank you.
Bosi bamutushilano khwisiku ya bulano khwitsa khwikusia masika ka mama. Mirembe bosi. Mirembe khandi. Bwali babukani bosi barulile yale ne yale betsile khukhonya masika.
Wanasema waombolezaji wametoka mbali mbali.
Ande nabola ndi mirembe bosi, mirembe khandi.
Wanasema ni asanti.
Nyasaye amulinde makhuwa kosi kutsile kutsile nende makhuwa ka masika kano kwendelee ni mirembe khumala.
Mungu awabariki kwa mambo yote. Wanasema tushikane hivyo na hivyo na amani mpaka wakati tutamaliza.
Senyala khupa asandi khu Nyasaye
Yeye anasema shukrani kwa Mwenyezi Mungu
shichila mwene wapanga isiku ya bulano
sababu yeye ndio aliandaa hii siku mama kutoweka.
mama khurulaho. Isye nyala khubola endi bulwale bwa mama khurula 2019
Yeye anasema hivi, ugonjwa ya mama toka 2019
mama yali mulwale sana.
mama alikuwa mgonjwa sana.
Hata lwenono lwokhupara khuri bwana mama alatsia, na lakini khubuyanzi bwa Nyasaye yamukalusya mushibala.
Yeye walifikiri mama ataenda. Kisha
Lakini yatushila abundu mama waona za bulayi.
imefika mahali mama akapona mzuri.
Lakini lwanawulilanga tsa mama ni mulwale natuma kazimbilo natsia mpaka Nairobi yo khwamenyakhoyo mwesi mulala, khandi khwakalukha, khandi nakhekhalakho kidogo nibananga khandi ninzitsa wangu.
Ya akaenda. Walikaa Nairobi na yeye mwezi mmoja. Anasema asante.
Kho isye naberere ndakhalaka, lakini Nyasaye ambere tsimbabasi shichila khuli nanyakhane ne mama nembala endi alaona mani warulaho, lakini ni injira yefu sinyala khukhalaka tawe,
Yeye amehuzunika, Mungu bila amesumbuka na mama akatoweka. Ni njia yetu atakata chochote.
ni injira yefu nyala ndayetsa mama liuwa achende bulayi khuli yakhulinde khuli abene yakhuyanza.
Ni njia yetu anapatia mama maua, atembee na amani. Bila alikuwa anawapenda. Asante.
Nyasaye amulinda achende bulayi atushe musayoni ndakatifu.
Asante. Unyanguli kubira no mama. Asante.
Kesia mutuka.
Asante. Anasema anaitwa Kezia Gari, yani kwa Kiswahili.
Mirembe khandi. Mirembe bosi, karibu sana khubetsela khumasika kwa mama. Mirembe khandi. Haleluya. Nilisanza khu Nyasaye ni mwani mulindi. Mirembe bwachi. Mera mwene sina makhuwa magali sana.
Anasema hana mambo mengi.
Ate ise nindosia makhuwa nyala khulosia mpaka bwira.
Yeye akitaka kuongea ataongea karibu siku 5.
Lakini
Lakini
bandu bakali
huyu mtu amesoma hata kumalizia nafasi.
atola kemanyishi luwe kho kene galia ni mama niye.
Hata kuongea mengi, imeisha. Hiyo yote mama ni yeye.
Mama yali mama muyanzi.
Mama mzuri.
Nisie mwana mukhulundu.
Yeye ndio mtoto mkubwa. Mambo yote yeye ndio anajua. Hata mmalizia nafasi.
Imvula ikupirano bana.
Asante, hata mvua.
Bulayi ta.
Asante.
Kho ni asante sana.
Nasema shukrani kwa nyinyi wote.
Bandiki ba makhuwa betsi picha
Wenye waandishi wa habari, wapiga picha wote.
khumakhuwa kenaka Nyasaye Sendula Chekalini mwana wa hano mukhulundu.
Mungu awabariki wote. Yeye anatoka Chepilini. Yeye ni mtoto hapa mkubwa.
Kho mukhulundu sani yumanya manyishi.
Mkubwa si ndio anajua mengi.
Nakula magali ta.
Ana mengi.
Respa Mukabani.
Anasema anaitwa Respa Mkabane.
Kabla watoto wa vijana wasimame, chifu ako pale chini anahitaji njia hapa, anahitaji kuona hapa mbele. Kwa hivyo nyinyi wenye mko hapa, serikali inahitaji ione kitu ambacho kinaendelea hapa mbele. Tupeane ka nafasi kidogo, aidha tupige magoti chini ama tupeane ka nafasi kiasi.
Asante, asante. Asante, asante, asante. Thank you. Thank you, thank you. Asante. Asante. Haya. Tuketi haraka, tuketi kwa utulivu. Tuketi kwa utulivu.
Watoto wa mfalme ndio wanaingia.
Tuketi kwa utulivu.
Tuketi, watoto wa mfalme wanataka kuongea.
Wenyewe watajipanga tangia nyuma hadi mwisho.
Watoto wa mfalme wenyewe wanajua vile wataongea. Tunajua tuko na kiongozi Sami hapa anajua.
Bwana asifiwe wote. Mirembe bosi. Wale watu wote ambao wamekuja hapa kutufunga kamba pamoja na utawala wetu, nafikiri ya kwamba asanteni sana kwa ajili ya siku hii ya leo.
Hello.
Yangu ni kwamba mimi ndio mtoko, kwa hiyo ndio sisi tukapatikana, si ndio? Hata wewe ufanyange na mwanangu kwako. Kwa hivyo hiyo ndio heshima. Kwa hivyo mimi mwenyewe nilikuwa hapa mama akitoweka, nilikuwa nimepanga safari kufika pale ng'ambo, akaniambia penduka nyuma kidogo, mama amekata roho. Nikapenduka, nikapata mama kweli ametuacha. Lakini ni njia kila mtu, hata wewe na mimi ni hivyo. Hii boma ni kubwa sana vile mnaiona. Na nyinyi washiriki wote mlitoka hapa. Hata kama kwako kuna sitima na hapa hakuna, hapa ndio papa yenu. Kwa sababu mnadharau hapa, hata wewe ilicha wena kwa kazi ndio sasa mngapata yako muyale. Haina shida. Hapa ndio neno lilitoka. Bwana asifiwe sana. Wakati mko huko nje mnakumbuka hapa. Kwa hivyo matanga hii wakati ilianza, asante sana kwa mandugu yangu wakubwa, kiongozi Ronald Ambulwa, Injili Abrahamu, Akuri na wengine. Tumefanya kazi pamoja, hakuna kulumbana. Tuko pamoja sana kama mfuko na shati. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na hii boma wamama wetu wameondoka wote. Sasa viongozi wetu, watoto wetu wakubwa, mimi ni kama mtoto yake. Sikiangalia mtu kama Ronald Ambulwa ndio mimi naweza kuwa kijana yake kwanza. Ama ni namna gani? Ama ni namna gani?
Yes.
Hawa sasa inafaa wachenge hapa na watupee mwelekeo, kwa sababu wamama wamefanya nini? Wameondoka. Ama namna gani? Kwa hivyo wewe mshiriki ambao unakuja hapa, kuja utusaidie tu kanisa letu ya msalaba. Maneno hapa wewe wachana nayo.
Yes, yes.
Ama ni namna gani? Bosi, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii boma ndio neno. Na neno kukua hapa tatu ni vizuri, ndio neno inapanuka.
Yes.
Bless, bosi, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo washiriki wetu tumewashukuru sana kutufunga kamba. Pasipo nyinyi sisi wenyewe hatuwezi zika mama yetu.
Yes.
Mpaka nyinyi mtusaidie vile mmetusaidia tusika mama yetu. Bosi, haleluya.
Amen.
Na wewe kiongozi ukisimama hapa, mambo ya ubishop hapa sasa hakuna. Hapa ni matanga.
Yes.
Ubishop yako ngoja Jumapili kesho imefika.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sababu tunaanza matanga vizuri, wewe unasimama hapa na ubishop yako unaanza kuharibu matanga. Unaona nyama mazika nuli bishop watawala wakaba mchukua kamba mfunga huyo mtu.
Yes.
Ama ni namna gani?
Ni hivyo.
Mungu awabariki.
Asante. Patia ndugu yako mwingine. Patia ndugu yako mwingine.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Jambo ya Peres, jambo ya kulia,
Jambo. Jambo.
jambo ya sherehe, jambo ya harusi.
Jambo. Jambo.
Haleluya.
Amina.
Ningesema jamii yote, marafiki, washiriki kwa ujumla, hamjamboni. Kwa hivyo nimewasalimia lakini na huzuni. Mama Peres ni mama yangu. Mimi ndio kijana namba 4 kwa nyumba yake. Ingawa yule wa kwanza aliondoka, kijana yetu Mranda aliondoka, lakini sisi wenye tumebaki, naomba tu Mungu aingie ndani yenu, tushirikiane. Tukiwa na jambo tusuluhishe sisi wenyewe bila malumbano.
Mama tulikuwa tukijishikilia kwake, ametuacha. Tufikirie vile tunaweza shirikiana pamoja ili tulinde hii boma yetu. Unajua sisi si watoto tena, tuna watoto nyuma yetu wenye tumezaa wanatutegemea. Kwa hivyo Mungu aingie ndani yetu, atupe ujasiri wa maisha ya dunia. Bwana asifiwe. Mama Peres alikuwa mzuri, hatuwezi tukasema kwa sababu Mungu amejua vile tulikuwa tukikaa na yeye, yale tulikuwa tukitenda mazuri na mabaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nampea tu ua, mahali ataenda, mahali Mungu amemwandalia aende kule kwa amani. Sina mengi, kwa majina ni Sila Mtonyi. Mungu awabariki sana.
Ibugana kuba betire khonya masika nende serikali, mirembe bosi, mirembe khandi, haleluya. Ishili khubola shindu khumera kanje bananga bari Daniel Uhuru, indi bari Koi Koi, na ndabole ndi nitasema hivi kulingana na mama ametuacha, na huyu mama ndiye amekuwa kama mti yenye ilikuwa imebaki. Mimi ile kitu nitasema tu katika familia kama mmoja wao, nikiwa kijana wa hii boma, mtoto wa mama Tina, mama namba 3, ile kitu nitahitaji tu ni kitu yenye inaitwa umoja. Nitahitaji amani katika hii boma, na pia tuelewane kulingana na vile mambo iko hapa. Kuna kanisa hapa, kuna watu wengi, na mjue penye kuna watu wengi lazima kutakuwa na mambo mengi. Inafaa uangalie mawaidha ile itatusaidia na ile haitatusaidia, wachana nayo. Ile kitu nitahitaji tu hapa ni ile kitu inaitwa umoja, na tuwe na amani katika hii boma. Sitaenda mengi. Kwa majina ni Daniel, vile nimesema mwanzo. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Olwa yako tembere
Amatoro kosikali amalai onzitsulilanga, onzitsulilanga, onzitsulilanga.
nziso anga oisie oisie oisie.
Ritsanga chino liaimbe unzitsulilanga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe wote.
Amen.
Mirembe bosi.
Amen.
Jambo wote.
Jambo.
Wale mmewacha kazi zenu zote za maana, mmekuja kutufunga kamba. Na wasalimu, hamjambo. Mirembe sana. Haleluya. Hata kama kabla sijasema maneno ya Mama Peres, nasema kanisa zote upande wote, pongezi kwenu. Mbarikiwe mnapotoka hapa. Kwa sababu nikiangalia hivi naona Green Yellow. Nikiangalia hivi naona Blue Jay. Nikiangalia hivi naona Sapakta. Nikiangalia hivi ninaona T26.
T26.
Nikiangalia hivi naona Brain Kitukumecha. Nikiona hivi naona Sabrina Kitumecha. Tuko kitu kimo
Kimoja.
Hiyo ndio pongezi kubwa.
Asante.
Yaani mama alikuwa mtu wa watu wote. Na kweli Mama Peres, naweza kusema kwamba Mama Peres ameshinda.
Amen.
Awe mtu kani anamwambia tu mtoto wangu karibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Peres alikuwa amenipendako zaidi. Na tena mimi nilikuwa nimependa Mama Peres zaidi. Kwa sababu mimi kukua mkubwa mpaka nikuje kuoa ni Mama Peres.
Kwa sababu niseme Mama Peresi, baba alikuwa anachukua Mama Sara wanaenda naye kule Nairobi kwenda kufungua makanisa. Mama Peresi ndiye alikuwa mama yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Peresi amenilinda mpaka Mama Peresi nimefika kwa kuoa. Mama Peresi niye ndiye aliniambia kwamba nioa wanawake wenye mnaona wawili hao.
Thank you. Pigia mama makofi. Makofi kwa mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mama Peresi, mimi kwa Mama Peresi nampa ua kubwa sana, kwa sababu niseme Mama Peresi hata nilipokuwa naenda kumuona pale alikuwa ananiambia, baba, mtoto wangu umekuja. Namwambia nimekuja mama. Lakini naumia. Na mama wacha kupeleka kwa hospitali. Lakini hata hospitali yenyewe mtoto wangu ifanye nini? Bwana asifiwe. Nikamwambia mama, ndugu yangu Egri, naenda tu kwa ufupi. Akaniambia kwamba hebu chukua mama umpelekee kwa Malava. Nikachukua gari yangu nikaweka mama Peresi nikampeleka Malava. Kufika Malava nikamwacha kule Malava akalazwa. Lakini maajabu ilipoenda kumleta kesho yake, Mama Peresi ukimwangalia hivi anakuangalia tu vizuri. Mama Peresi amekufa kama anaongea. Sijaonako hivyo. Bwana asifiwe. Mama Peresi amekufa tu kama anasema hii hapana. Hii hapana, mnanisumbua. Wacha maneno mengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama huyo alikufa kukufa mzuri zaidi yenye mimi sijaona. Bwana asifiwe. Mama Peresi alitupumbaza tukaenda kwa kanisani. Nikaenda kwa kanisa tena, wengine wakaenda kwa kanisa. Lakini maajabu, tukiwa kwa tarehe 5 hiyo, unajua ni assembly yetu. Sisi nafikiria tunacheza ngoma. Kufikia kitu kama saa 6 karibu saa 7 wanasema simamisheni ngoma. Na nimekuja pale akikula chungwa. Bwana asifiwe. Nilisutuka sana moyoni mwangu na kufunga mkutano na kukuja kuona Mama Peresi, nikakuta Mama Peresi amekata roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mama Peresi, hata niliongea ikoli, mimi nilikupenda tena bado nakupenda, na tena nasema kwamba baraka usiende nazo zote, unikawieko moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuungana ambayo tumeungana hapa, tunataka tuungane tuwe watoto wa mtu mmoja. Usione mwenzako ya kwamba huyu ni tofauti, huyu ni tofauti, au usipitia mahali ambapo hako wewe ndio unavuna mabaya. Bwana asifiwe. Ingia kule, ingia huku, ingia huku, ni watoto wa mtu mmoja. Ukidharau mwana, umesarau nani? Bwana asifiwe. Jambo wote. Haleluya. Ni kama vile mwenzangu amesema hapa, ukikuja tu hapa, we tafuta ambacho kilikuleta. Usijue maneno ya jikoni. Usiingie mpaka bedroom. We kuja mali hapa, ulikuja nini? Chenye ulikuja kutafuta, Mungu atakutendea kwa sababu ya imani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sitaenda mambo mengi kupita hapo, wengi wameongea. Brother yangu amepaki nyuma, ambaye tena ni Ronald Ambulua, tena naye atasemea pale yale ambayo nimesahau. Lakini nasema Mungu awabariki hata kijana wangu kutoka Uganda, hata Waganda wako hapa. Hebu peperusha mkono nikuone kijana wangu ukuone kutoka Uganda. Bwana asifiwe. Basi Mungu awabariki. Kwa majina ni Archbishop Abraham Chikuku wa African Kenya Subnasco of Soy. Mungu awabariki.
Wapi makofi kwake?
Mirembe khandi. Sina banande matiti bere musiani wa mama ufwile rulanga ekambi mwana wa Sunguti Maikuva na mama ula newene nasikale yenyene mufamily yefu.
Anasema huyu mama ndo alikuwa amebaki peke yake.
Na kwa hivyo kumusindikize nemirembe
Wanasema tumshindikize na amani.
na amani. Chuki vile ndugu yangu amesema tuisike, watu yote tupendane. Sikalikario. Asante ndugu zangu bambotswa nende bandu basikale, mulonde mirembe cha nahulira Abrahamu nabolanga.
Anasema mfuate hiyo amani Archbishop amesema.
Kwa hivyo sitakuwa na mengi. Kwa majina Jeremia Kiruka Sunguti, pengine wale ambao hawanikumbuki, mimi ndio nilikuwa naleta usalama kwa hao mandugu zangu. Kwa hivyo ningali niko, mniombee.
Asante.
Jambo.
Mambo.
Jambo. Bana bashere basakhulu mirembe.
Ndio.
Ibukana lyosi bemirisi mirembe. Haleluya. Kwa sababu ya masaa sitaenda kwa mambo mengi kuhusu mama. Mama aligonjeka. Mama aligonjeka. Na ugonjwa haijulishi mtu ni ugonjwa aina gani. Sababu akisema alikuwa anasema miguu yani inafura na haina nguvu. Ikaendaenda hivyo, mwisho yake ikawa sasa ni ugonjwa ile haikujulikana. Sababu mimi mwenyewe nimejaribu, ndugu Egri alienda naye Nairobi, saa ile alirudi, hiyo ugonjwa ilirudia. Kurudia ni kwamba tulijaribu tukaenda Kakamega. Kakamega wakaanza hapa 500, hapa 1000, hapa ngapi. Nikaambia ndugu Sira, we rudi nyumbani, niende na mama Nairobi. Kwa ile hospitali Mid Hill, sababu ndio walijua ugonjwa wa mama. Tulifika kule, wakaanza tena pesa, pesa. Nikamwambia hapana, mama alikuwa hapa akiwa mgonjwa, tulikuwa nataka tujue record ilisema nini. Kusema ukweli, ule daktari alisema mama hana ugonjwa. Nikamuuliza anaumia na unasema hana ugonjwa? Akasema mama miaka yake imeisha. Daktari aliniambia hivyo. Nikaona hivyo, nikarudi na mama mpaka hapa nyumbani. Kurudi nyumbani, ndugu Muruli na Abrahamu tena wakaona hapana, pengine hii ugonjwa tuende Malava. Walienda tena mpaka Malava, wakapima, bado ni ile ile. Mama hakuwa anakula, mama hakuwa anakunywa. Ukimpatia chakula anatema, ukimpatia soda anaipurisha. Sasa unashindwa hii ni ugonjwa gani? Na ugonjwa vile niona mkiwa wazee, kama umefanya kazi sana miaka mingi, damu inakosa nguvu. Ukienda hospitali hautatibiwa. Hiyo sasa mjue, mwanze kujilinda vizuri, mkule vizuri, hiyo mjue, sababu daktari kuambia haugonjeki, lakini unaumia. Kumbe hii damu inazeeka. Hata sio mtu anazeeka, ni damu. Mama mwili ilikuwa chungu, ukishika tu kwa mwili ni uchungu. Sasa analia. Ukimuuliza unaumia, anasema siumii, lakini uchungu kwa mwili. Sasa nasema ni pole sana kwa familia yote pamoja na mimi. Nikisema hata kwa kanisa ni pole, tumepoteza. Na kupoteza nyinyi wenyewe. Bali mmekaa, mmeona kanisa, si ni kweli? Fitina muache. Nimesema nyinyi watu wa kanisa, muache nini? Jambo. Ima kanisa kuwa tatu ni nyinyi tu. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Sasa Abrahamu ndio huyu, Eguri ndio huyu, tumechinja, tumekula. Sasa wewe mwenye kuleta chuki, umeona aibu ama bado? Jambo. Haleluya. Unajua ukiua Abrahamu umeniua, si ni ukweli?
Ukiua Eguri umeniua.
Yes.
Ukiua Uhuru umeniua.
Yes.
Ukiua Jane Meda umeniua.
Yes.
Sasa nyinyi wenyewe mtumie akili. Jambo.
Yes.
Jambo.
Jambo.
Haleluya.
Amina.
Mwanzo tulikuwa na kanisa moja. Ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwaje? Tangu Mungu aumbe dunia, kanisa ilikuwa moja. Ilikuwa inaitwaje? Uongo. Jambo.
Jambo.
Ilikuwa inaitwa Yahudi. Wayahudi ndio ilikuwa kanisa moja. Na kwa nini mpaka Catholic zimekuja, PAG zimekuja? Ni nini?
Tumbo.
Tumbo, tumbo kubwa.
Tumbo.
Jambo.
Tumbo.
Jambo.
Jambo.
Tumbo msiwe na matumbo makubwa.
Kubwa. Yes.
Jambo sana.
Jambo.
Mama amekufa. Sisi hapa. Pengine wewe ndio unafanya nachukiana na Abraham. Sababu mimi hapa sisi tujapigana mkono kwa ingine. Hakuna. Uliza Muruli hajapiga mimi. Mimi sijapiga Muruli. Uhuru hajapiga Sira, Sira hajapiga Abrahamu. Sasa wewe chunguza, yani Mungu amewaleta hapa na nyinyi wenyewe mjijazie. Jambo.
Jambo.
Haleluya.
Amen.
Basi nafikiri mama ameenda, na tukiwa hapa yule ndugu alisema chungeni. Mimi baba akiwa mgonjwa alinituma kwa makuhani. Hakuna kuhani alikuja kuona baba akiwa mgonjwa, akiwa anaenda kufa. Hapa sisi wenyewe niseme baba akikufa tulitafuta mtu wa kumfunga hata kilemba. Hakuwa, mimi ndio nilifunga kilemba. Kwani kichunge, mjichunge, usinidanganye. Ukiwa umenipenda, unipende na unipende kabisa. Jambo.
Jambo.
Haleluya.
Amina.
Mama amegonjeka hapa. Yes. Hata kama ni jirani. Hata kama ni jirani. Kusema ukweli, hata mimi mwenyewe nimekaa hapa, kama jirani alikuja, pengine alikuwa anapitia tu huku. Sababu mama hakugonjeka akianza kulia lia, hapana. Alikuwa anakaa hapo mahali kaburi imejengwa, ndio mahali mama alikuwa anakaa. Mtu akipita anauliza, na fulani amepita tu hapa hata hajanisalamia. Sasa unajua hatutaenda ama sitaenda sana, nimeenda nimepitilia kidogo, lakini nimeonyesha kitu. Chuki ni mbaya. Chuki ni mbaya. Mwenzako akiwa na gari, tafuta na wewe upate gari. Usitamani ati ya fulani, hiyo ni mkebe. So wewe ununue mkebe yako. Yaani hiyo bali ulipo ujijenge mwenyewe. Mungu awabariki. Archbishop Ronald Ambulua wa Elijah Maikuba Shiyonga, Shiyonga were bunuka, were bunuko Muranda, Muranda wesaba, wesaba wa Dindi, Dindi wa Mudobo, Mudobo mukulu, mukulu na Ngwiro, na Ngwiro na Nyinya, Nyasaye abalinde.
Asante, pigia askofu makofi. Thank you.
Elibukana shiselelo sha mama Peris, abekho, ababukani, bajirani, serikali, obwali bwikhali libukana lye shiselelo sha mama, libukana lya African Kenya Sapronisk, libukana lya papa murumwa. Mirembe. Mirembe khandi. Haleluya. Ese mwene bananganga Jackson Muruli, nindi mwana wangano, nisie wakalukha mushilenje shobukhulundu. Mirembe bosi.
Na watu wengine.